Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Hassan Dilunga weka kwa Ibrahim Ajib Kadabra, John Raphael Bocco. Oh, papa! Ndivyo ambavyo anarudi kwa kishindo sana kwenye eneo ambalo amezoea kucheza. John Raphael Bocco, kila striker umbo kubwa John Raphael, na anaendelea kuweka alama kwenye kikosi hiki cha Simba na michuano ya Mapinduzi. Kitambaa kuvaa bahati mbaya na Jos van der Broek hakumwamini kwa kubahatisha. Anafanya kile ambacho kinawapendeza mashabiki wa Simba, anafanya kile ambacho kitaendelea kumwaminisha Sven van der Broek kwamba mimi ndiye kinara mara zote na mimi mfungaji wa Simba. My name is JB John Bocco. Ni bao la tatu kufungwa katika uwanja huu wa Gombani, ilikuwa ni bao la nne la mashindano. La Dennis Michael. Ibrahim Ajib ingiza kona uzuri sana ndani, jaribio la pili lazima kwenye mstari. Sharaf Eldin shiboub, shiboub Sharaf, assalamu alaikum. Kama haoni hivi, lakini tayari ameshawadhuru Zimamoto na bao la pili kwa Simba. Ukisikia kufinyia kwa ndani ama kukandamiza msumari kwa nguvu ya moto, ndicho ambacho kimefanywa na Sharaf Eldin kwa mara ya kwanza kabisa akiwa anashiriki michuano hii ya Mapinduzi. Mpira wa kona kutoka kwa Ibrahim Ajib unakwama kambani. Angalia alichokifanya Ibrahim Ajib, chip shot nzuri sana kwenye mpira wa kona ikamkuta Kenneth Wilson Juma mwenyewe akaukandamiza kwa kichwa, lakini safari ikawa ngumu mbele ya walinzi wawili Shafi Hassan Rajab na Amur Hash. Mpira ukapita pale pale, amefanikiwa kuvuka mpira Ibrahim Ahmad Hilika Tupacha. Hivi ndivyo ambavyo unamtaja kama mshambuliaji, na hapa ni Zimamoto nyumbani Gombani Stadium, anaonyesha vile ambavyo inapaswa kufanya. Jitihada binafsi, amepambana sana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba anaandika bao na Zimamoto baada ya majaribio ya hapa na pale, angalau sasa 2-1. Benchi la ufundi nalo limefurahishwa na hili, akiwa anaita, angalia ambacho kilifanyika, pasi ambayo imepigwa na Vuai Hamid mgeni ikamkuta Erasto Nyoni. Hii nyumbi hii bombi. Ibrahim Ahmad Hilika bado ameendelea kuwa kwenye vichwa vya habari, si timu ya taifa tu, bali kwa timu yake ya Zimamoto dhidi ya timu kubwa nchini Tanzania. Ajib Kadabra! Sio yeye, ni pasi nzuri ambayo aliipokea na mwendo ambao amejaliwa kuwa nao, kasi nzuri sana ambayo amesogea Ibrahim Ajib Kadabra, akamzunguka mlinzi wa kwanza, wapi pa kuweka panapostahiki, hakuna zaidi ya nyavuni. Angalia alichokifanya Ibrahim Ajib mbele ya mlinzi Suleiman Said Juma, kazunguka Ibra Kadabra, kaambia Mwinyi Hassan Hamis alaikum. Mpira umekwama kambani, Simba anaandika bao la tatu. Lovely finish, ingizo jipya Mohamed Ramadhan ameshindwa kufua dafu mbele ya Ibrahim Ajib.